Ni sherehe za mahafali ya 13 ya kutunuku vyeti vya ufundi stadi kwa stashahada, astashahada, stashahada ya juu na shahada kwa wahitimu wa chuo cha ufundi Arusha. Wanaohitimu hapa ni zaidi ya wanafunzi 900. Hii ni kwa mujibu wa kaimu mkuu wa chuo Dr. Musa Chacha.
Idadi ya wahitimu wa kike ni 189, asilimia 19.9, na wahitimu wa kiume ni 763, asilimia 80.19. Katika mahafali ya 12 yaliyofanyika tarehe 16 Januari 2021 kulikuwa na wahitimu 667 ambao wahitimu wa kike walikuwa 115, asilimia 26.4, na wanaume wakiwa 321, asilimia 73.6. Hii inamaanisha kuwa idadi ya wahitimu kwa mwaka wa masomo 2021 imeongezeka kwa asilimia 42.7 kulinganisha na mwaka wa masomo 2019 2020.
Tunaomba tukuhakikishie ndugu mgeni rasmi, tumeenda vizuri na pia wizara mmetusaidia sana sana sana. Kubwa zaidi ni majengo, jengo hosteli ya wasichana. Hili ilikuwa ni jambo lilikuwa linatuumiza sana, kwa sababu tulikuwa tunaweza hosteli inaweza kuchukua wanafunzi wasichana 180 tu, na kwa kweli sisi tunategemea mpaka mwisho wa mwakani sasa namba ya wasichana wanaokaa kwenye mabweni ya chuo itakuwa kubwa kuliko ile ya wavulana.
Dr. Leonard Akwilapo ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye yeye ndiye aliwatunuku wahitimu hawa vyeti na kutoa ujumbe wa serikali kwa kueleza kwamba hivi sasa serikali ina mpango wa kuendelea kuboresha vyuo vyote vya ufundi na ufundi stadi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaohitimu katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari pamoja na maeneo mengine wanapata mahali pa kupatia ujuzi.
Kuzingatia ongezeko kubwa la wanafunzi wanaomaliza elimu ya msingi na sekondari, serikali ya Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu imejipanga vyema kuviimarisha vyuo vyote vya ufundi na ufundi stadi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuviwezesha kuwa na vifaa bora na vya kisasa, miundombinu bora ya kufundishia na kujifunzia, ili viweze kuchukua wanafunzi wengi zaidi na pia viweze kutoa elimu bora na ya kisasa inayoendana na mabadiliko ya teknolojia hapa duniani. Ushahidi wa jambo hili ni ukarabati uliofanyika katika chuo hiki pamoja na uwekaji wa vifaa vya kisasa vya kufundishia ambavyo bila shaka vimeongeza ufanisi wa ufundishaji na pia kuongeza morali ya wakufunzi kutekeleza majukumu yao kwa umahiri zaidi. Lakini baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inajenga chuo cha ufundi jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Chuo ambacho kitakuwa na uwezo kuchukua wanafunzi takribani 2000 na chuo ambacho kitagharimu takribani shilingi za Kitanzania bilioni 19. Hii yote inaonyesha jinsi ambavyo serikali yetu inathamini kwa kiasi kikubwa mafunzo ya ufundi pamoja na ufundi stadi.
Tunafahamu kwamba pindi wanafunzi wanapohitimu masomo yao wanakuwa na matarajio mbalimbali, na tupo na mmoja wa wahitimu ambaye yeye atatueleza matarajio yake baada ya kuhitimu masomo yake kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Safi.
Hebu zungumza na Watanzania, waambie siku ya leo umehitimu katika chuo cha ufundi hapa. Nini matarajio yako na kile ulichokuja kusoma hapa umekipata?
Kwanza kwa majina naitwa Zofa Salum. Nimechukua mchupuo wa diploma kwenye kozi ya Computer Science idara ya ICT. Nimefurahi kwa leo kugraduate, jamani, ni raha sana kwanza. Pili, nilichokipata hapa ni kikubwa. After leo najivunia kuwa best students wa ICT kwa mwaka 2021 kwa upande wa diploma, lakini pia nilichojifunza hapa nadhani ni kikubwa sana sana sana, kuanzia kwenda kukitumia kwenye jamii, hasa kwenye upande wa teknolojia.
Jina naitwa Rashid Mgaza Huseni. Mimi ni mhitimu wa Diploma in Electrical Engineering. Binafsi napenda na ninao ujuzi wa umeme kabla sijafika hapa. Kwa hiyo nimekuja kujiongeza ili niweze kuwa na taaluma kubwa zaidi, kufahamu mambo mengi ili niweze kukabili majukumu kiufasaha na kiuhalisia kadri ya viwango inavyopaswa.
Kati ya wahitimu ambao wamehitimu kwa siku ya leo, inaelezwa kwamba 609 ni ngazi ya stashahada, lakini katika ngazi ya shahada, yani degree ya kwanza, wapo 123. Nikiripoti kutoka katika chuo hichi cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College, mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.
Hongereni sana, makofi na vigelegele kwao.